Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo tupo katika kuwazungumza wanazuoni na tunazungumza na wanazuoni ni watu wa khairi, watu wa baraka na sisi huwa tunataka baraka kwao vile vile katika kuwazungumza. Leo tunazungumza hapa Sheikh Abubakar bin Abdullah bin Muhammad bin Salim bin Ahmed bin Ali bin Abdullah bin Omar bin Qadi Abdurrahman Bakathir Al-Kindi. Huyu mwanazuoni mkubwa sana huyu, na babake maarufu Sheikh Abdullah Bakathiri alikuwa mwanazuoni mkubwa sana katika East Africa. Mwanazuoni huyu babu yake wa pili ni Bwana Salim bin Ahmed, ndiye aliyehamia Afrika Mashariki na akaja akazaliwa na babu yake Bwana Muhammad huko kisiwa cha Lamu. Ama babu yake Kadhi Abdurrahman alikuwa ni kadhi wa Tarimu mjini maarufu Hadhramaut kwa wanavyuoni kutokea kale wa Yemen huko. Alikuwa babu yake ni mmoja katika kadhi katika mji wa Tarimu Hadhramaut maarufu, wanazuoni wakubwa kubwa wametoka sehemu hizo. Bwana alizaliwa katika mwaka 1881 na alilelewa na baba yake, kama tunazungumza baba yake mwanazuoni mkubwa Sheikh Abdallah Bakathiri Allah arhamu, na alimlea kwa malezi makubwa ya kidini, akamsomesha babake, alisoma kwa babake alipata elimu kutoka babake, na vile vile babake akampeleka kwa mashekhe kuna kusoma sehemu za Lamu ambao huko ndo alipozaliwa. Miongoni mwa mashekhe wa Lamu alikuwa ni Said Abubakar Abdurrahman Al-Husni maarufu Mansab. Vile vile soma kwa Said Ali bin Abdallah bin Hassan Jamilia. Vile vile soma kwa Sheikh Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdallah Jamilia. Vile vile soma kwa Sheikh Muhammad bin Ali bin Salim Al-Amri. Hawa katika wanashekhe ambao walisoma, na baadaye vile vile akapata elimu yake, akenda katika mji wa Maka kwa muda miezi 6 akapata elimu huko. Vile vile alichukua elimu katika mji wa Maka kwa wanazuoni wakubwa kubwa ambao baba yake vile vile aliwahi kusoma Maka. Kwa hivyo alisoma kwa mashekhe wale wale ambao wengine waliosomesha babake miaka hiyo, na vile vile mashekhe huyu mwanazuoni huyu vile vile baadaye alipokuwa kielimu alikuja akapata wanafunzi na wanafunzi wake ni maarufu sana kama Sheikh Abdullah Saleh Farsi alisoma kwa Sheikh huyu vile vile, pamoja na Sheikh Suleiman bin Muhammad Alawi alisoma vile vile, Sheikh Yusuf bin Ali Shirazi alisoma kwa mwanazuoni huyu. Na hii wanazuoni hawa walipokuwa wamepata elimu zao ndio pale walipokuja wao wakapewa mpaka ile darsa la msikiti Gorfu wakawa wanasomesha wao hapo wao, huyu Sheikh Abubakar bin Abdallah Bakathiri na Sheikh Musa bin Ali, hawa waliruhusiwa kutoa darsa msikiti Gofu kwa elimu zao walikuwa nazo. Na baadaye Sheikh Abubakar vile vile yeye ndio alirecommend Sheikh Abdullah Saleh Farsi asalishe pale msikiti Gofu alipokuwa mdogo, age yake bado miaka 18. Na kama vile Sheikh Abdullah Saleh Farsi alianza elimu kutoka udogo na alikuwa intelligent, walikuwa shamuona vile namna yake mambo yake, wakamwachia kusomesha na kusalisha pale katika msikiti Gofu. Mwanazuoni huyu huwezi kumshika manake kazi yake ni kubwa sana na alifanya kazi nzuri sana ya kusomesha, ndio kama hawa wanafunzi wakwambia. Na vile vile katika maisha yake mwanawe maarufu sana ambaye ni mwalimu wetu alikuwa kusomesha Qur'ani maarufu Maalim Bakathiri, huyu ndio babake Maalim Bakathiri. Maalim Bakathiri akisomesha Qur'ani pale, akisomesha sisi na Qur'ani vile akisomesha Qur'ani, huyu ndio alikuwa babake Sheikh Abubakar. Na mwanazuoni huyu alikuwa na elimu kubwa sana, such a ile British resident walikuwa wakimwogopa hawa, walimpa usawa wakamuita Saba Kathiri. Saba Kathiri katika miaka hiyo jinsi alivyokuwa na elimu. Na mwanazuoni huyu vile vile kuja kusoma vile vile katika history yake ukaichukua kidogo ukamchukua, ni katika wanazuoni vile vile wakubwa walikuwa pale Zanzibar. Utaona Zanzibar vipi ilinukia kupata wanazuoni kama hawa. Wengine ndio kama hawa walitoka sehemu za Kenya, sehemu za Komoro, sehemu mbalimbali, Yemen, Oman, wakaja kahamia pale, kikawa kitovu kikubwa cha wanazuoni na watu sehemu mbalimbali wakiwa watoto wao ya kusoma. Utakuta ilmu si kitu cha maskhara. Ilmu hata katika Qur'ani imetemwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu kwanza, alimteremshia ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, asome kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo elimu kitu kikubwa sana ukizama, na hawa watu wakapata elimu, wazee wao wakasomesha na wao wakajua kitu, elimu ni kitu kikubwa sana, vipi kukiendea. Vile mfano zama ukichukua mbegu ya mti ukaweka juu ya jabali au juu ya jiwe haliwezi kuota, lazima utafute pahala penye mazra nzuri, ndio weke mbegu zako ili baadaye umwagie maji au subiri wakati wa masika, ili mimea yote. Kwa hivyo elimu inataka mahali pale kwa pazuri, wapi kupata walimu wazuri wakasomesha watoto wako. Ndio kama hivi watu hawa walipata walimu walikuwa wazuri na wazee wao waliwapeleka katika walimu walikuwa wazuri, sasa wewe kuwasafirisha kupata elimu kama hizo. Ndio maana na wao wakainukia wakawa na elimu kubwa sana. Pahala pakishakuwa na elimu, ndio kama mfano hutoa nuru. Ile nuru sio nuru tu, nuru hutoa wanafunzi, wakawa wanafunzi wanatoka wanafunzi wazuri, na wale wanafunzi wakaja wakashahidisha elimu ikawa inaendelea. Kwa hivyo mwanazuoni huyu alifanya kazi hiyo kusomesha na wanafunzi wengi sana wakapatikana katika benchi zao, wengine hata tuwezi kuwataja humu, wanajulikana maarufu. Na utaona kwamba tazama, hata wanakuja katika masahaba walikuwa wamegawanyika, wengine walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazipata zile ilmu, kama Sayyidina Ali. Zama Sayyidina Ali alikuwa mmoja katika elimu bahari. Hata masahaba walivyokuwa wakati wao wengine, Sayyidina Umar, mfano Sayyidina Umar alipokuwa yeye ndio khalifa, basi fatwa nyingine humuuliza Sayyidina Ali. Kwanza humpa heshima, na ya pili ni kwamba anajua huyu ilmu bahari, yeye ilmu anayo, lakini anamtanguliza mwenzake, hakujifanya yeye ni yeye tu basi. Akimtanguliza Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kama Allah alikuwa ni ilmu bahari kama tunavyojua. Kwa hivyo hata masahaba walikuwa wamegawanyika, kila mmoja na sifa zake. Wengine walikuwa mahero katika vita wao, ambao sema zama Khalid bin Walid, huyu kapigana vita vingi sana, na hakuna vita alopigana bila kushinda. Alikuwa yeye katika vita wote masahaba wakizama wote, Sayyidina Ali wallahi, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, wote walikuwa na hero, lakini zile sifa tofauti. Sayyidina Ali alikuwa jabari, pia kupigana vita vikubwa sana, na alikuwa mstari wa mbele kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Tunajua vipi ilitokezea, hasara ilitokezea mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Sayyidina Ali akauliza yuko wapi Rasulullah? Akaambia tumjui yuko hapo. Roma zingine zikuja Mtume kishauawa. Sayyidina Ali akarudi tena kwenye battlefield, mpaka akamwona Mtume, akamwambia Rasulullah, mimi niko pamoja na wewe. Na Mtume akamwambia Sayyidina Jibril yuko pamoja na sisi. Na Sayyidina Jibril akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi hapa. Hii ndio hali ilivyokuwa. Haya ni mapenzi ya kusogezana kielimu, sio kudharauiana. Usimdharau mwenzako kwa elimu au kwa madhehebu yake. Mimi bora kuliko yule, mwenye kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wenyewe mna tofauti za mashekhe zenu, huyu kasema hivi, msikilize mwenzako nini kazungumza. Kama hukubaliana nayo, haina haja kumjibu. Na haina haja kushindana. Sasa wewe ukamuita kwamba huyu ni kafiri moja kwa moja. Haya ndio matatizo walikuwa nayo sasa hivi. Hawa watu walikuwa na kutajeni, hawa mashehe walikuwa pale Zanzibar walikuwa hawana tofauti yote, hawatukanani. Inakwenda kuulizwa swala, mtu anaulizwa mtu kwa madhehebu yote anaulizwa, nafahamu, wala hadharauliwi yule mtu kwa madhehebu yake. Hivi ndio ilivyokuwa. Ndio maana watu elimu zao zikapanda, ikawa hakuna ugomvi yote, hakuna taklifu yoyote ilitokezea kwa mashehe. Na si Zanzibar tu, sehemu nyingi sana duniani zilikuwa, ukichukulia East Africa, sehemu za Middle East, walikuwa wanazuoni wakiheshimiana kabisa, hakuna mambo ya kutukanana. Ndio maana ili sasa kudharau, dharau imekuwa nyingi, kutengana kumekuwa kwingi, na elimu inaondoka. Zama mambo haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna wakati atakuja kuchukua nuru ya Qur'ani. Nuru ya Qur'ani itakuwepo, tunaiona sisi tuna msahafu, lakini nuru inaanza kupungua, sisi tuijui, lakini tunasema elimu ipo. Hadithi imekuja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuchukua elimu huwachukua wanazuoni, hachukui vitabu, vitabu vipo, lakini zama wanazuoni wangapi washaondoka, miaka na miaka, century na miaka 1400 sasa hivi. Kwa hivyo sisi hatujui, tunaona elimu ipo, lakini kidogo kidogo inaondoka. Sisi tumezaliwa tunasema ipo, lakini ishaondoka kidogo. Qur'ani ipo kweli, lakini nuru yake ipo, lakini kidogo kidogo inaondoka. Tunaona vipi Qur'ani sasa hivi inafanya sehemu nyingine watu Qur'ani moja katika kuondoka katika nuru, tuna misahafu chungu zima katika nyumba, hatusomi Qur'ani. Misahafu imefungwa mpaka Ramadhani au mwezi mara moja, mwezi mmoja tukita bila mina. Kwa hivyo muhimu sana elimu kuifuatilizia na kuisoma. Kama Qur'ani tuisomeni na tuijue maana yake, sio kusoma tu hii hatujui maana, tujue maana yake. Tuna translations tukali japo aya moja tujue maana yake, afadhali kuliko kusoma ikawa hatujui maana yake. Tazama wale masheikh wakisomesha darsa zamani Qur'ani, haweni mbio mbio, unaweza kuta pengine Ramadhani wanafasiri mwezi mzima.
Sura moja hajaimaliza kwa sababu wanataka ufahamu nini kinasomwa, nini zile maana za aya Qur'an imekuja haya, kwa sababu gani imekuja hii, kwa nini jambo hili tusifanye? Mambo chungu zima katika Qur'ani haiwezi kuifasiri, kama mtegeuza bahari na mito kila kitu kwa wino na miti yote kwa kalamu itakwisha, hatuwezi kuifasiri Qur'an, lakini at least kidogo tujue, tukae na mashehe zetu tuwasikilize, hapo tutapata elimu, tutafundisha watu wetu. Lakini tukikaa hivi hivi tutakuwa na maji, tutakuwa mambo kudharauliana tu basi. Na kile kudharauliana tunakosa elimu na watoto wetu wakosa elimu za dini. Napokosa elimu hapo tena haijulikani nini halali nini haramu. Ikawa hata kumwabudu Mwenyezi Mungu hatuwezi. Vipi tutamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatuna elimu. Kwa hivyo lazima tupate elimu, hapo tutafanikiwa dunia na akhera. Kwa hivyo tunamzungumza Sheikh huyu, Sheikh Abubakar bin Abdallah Bakathiri, mwanazuoni huyu alikuja mwisho wake wa dunia akafariki mwaka 1943, na ilikuwa kuna siku aliokufa kulikuwa na hauli kubwa sana msikiti wa Malindi ya Sayyid Ahmad bin Abubakar Busmeti. Hiyo ilikuwa ndo mara ya mwisho kukutana watu wenye kheri hapo msikitini, na siku ndo hiyo hiyo wanasemekana alokufa baada hiyo hauli ya Sayyid Ahmad Bismeti. Kwa hivyo tunaombea dua wanazuoni hao, Mwenyezi Mungu arhamu wasamehe dhambi zao pamoja na jamii muslimin. Amin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.